Ujambo na karibu mtazamaji wa JAI Online TV. Leo tumefika katika skuli ya sekondari ya Nyerere. Tumekuja katika mafunzo yaliyoandaliwa na Shirika la Maendeleo ya Vijana na Utalii. Na mafunzo haya yatajadili masuala mbalimbali kuhusiana na afya pamoja na mazingira pamoja na Cyclone. Kwa siku ya leo tutaenda kujionea ni kwa namna gani wanafunzi na jamii wanapaswa kujikinga na swala zima la malaria. Twende tukajionee hali halisi mafunzo haya yanavyoendelea, na takwimu gani ambazo zitatolewa kuhusiana na mafunzo haya.
Sina budi kuwakaribisha katika skuli ya Nyerere Sekondari kuwasikiliza haya mafunzo ambayo tutakayopatiwa, na nimeambiwa yataendelea kwa muda wa siku 2. Kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja. Karibuni, jisikieni mko huru, penye mawazo, penye fikra na kila kitu, tufahamishane.
Malaria ni ugonjwa wa damu ambao kikawaida husababishwa, malaria hayasababishwi na mbu. Wataalamu kama nyinyi hamtakii kusema malaria inasababishwa na mbu. Malaria inasababishwa na vimelea vya Plasmodium na kusambazwa na mbu jike aina ya Anopheles. Sasa ndani ya kichwa mujenge maswala, kwa nini mbu jike? Kwa nini asiwe dume? Kwa nini awe jike ndo msambazaji wa vimelea vya malaria? Kwa hiyo ugonjwa huu kwa sasa unasumbua sana sana kwa kiasi kikubwa population au tunasema watu wanaoishi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa za ufuatiliaji wa ugonjwa wa malaria Zanzibar zinaonesha kwamba miongoni mwa makundi yanayoathirika na ugonjwa wa malaria ni pamoja na bodaboda, vijana wa kiume wanaotoka umri wa miaka 15 mpaka 35, lakini kuna wajenzi, wavuvi wanaofanya kazi nyakati za usiku kwa muda mrefu. Hayo ni makundi yanayopata ugonjwa wa malaria kwa kiasi kikubwa. Sasa tuangalieni vimelea. Kama tulivyosema, malaria ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea vya Plasmodium. Sasa tuangalieni vimelea. Duniani mpaka sasa hivi tuna vimelea vya aina 5. Vimelea vinavyosababisha malaria ni vya aina 5. Kimelea cha kwanza tunakiita kimelea cha Plasmodium falciparum, yani kinaitwa Plasmodium falciparum, na ndo kwa asilimia 55 ya wagonjwa wa Zanzibar wanaathiriwa au wanashambuliwa na vimelea hivi. Lakini aina ya pili ya vimelea tunaita Plasmodium vivax ambayo ipo kwa asilimia 4, lakini kuna Plasmodium malariae, kuna Plasmodium ovale na mwisho kuna Plasmodium knowlesi. Kwa sasa malaria imekuwa janga kubwa ambalo linatusumbua. Kwa wale wanaotuona Kaskazini A, Kaskazini B, Pemba tunaenda, yani hatufiki siku mbili tatu, lazima tuende Pemba kwa kuhangaika, kwa kuwalinda jamii zetu isiweze kushambuliwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo hali ya malaria kwa sasa kwa upande wa Zanzibar mpaka wiki ya pili, maana yake ya mwaka 2020-25 tulikuwa na wagonjwa, maana kutoka tarehe 13 mpaka 19 Pemba tulikuwa na kesi 35 za ugonjwa wa malaria, lakini kwa upande wa Unguja tulikuwa na kesi 524 ambazo kati ya kesi 524 kesi 417 ni kesi za ndani. Malaria, visa vya malaria vipo vimegaika aina mbili. Kuna vile visa ambavyo vinatokea ndani ya Zanzibar, kitaalamu tunaita local case, lakini kuna vile visa ambavyo vinaletwa. Kwa mfano, mtu alitoka Iringa akaingia moja kwa moja ndani ya Zanzibar na maambukizi, basi tuna kesi hizi tunaita kesi za kusafiri, tunaita imported malaria kesi. Kwa hiyo kesi za ndani mpaka sasa hivi, mpaka wiki ya pili, maanake tuna kesi 514 ndani ya Zanzibar yetu. Lakini kwa mujibu wa wilaya, kwa vile kila mmoja anatoka wilaya yake, kwa mujibu wa wilaya, kama tunavyojua Zanzibar tuna wilaya 7. Kwa hiyo wilaya Kaskazini A tuna kesi 107, wilaya Kaskazini B tuna kesi 17, Wilaya ya Kati tuna kesi 24, wilaya ya Kusini tuna kesi 16 za malaria, wilaya ya Magharibi A tuna kesi 51, wilaya ya Magharibi B tuna kesi 101, lakini kwa upande wa wilaya ya Mjini, na hapa tulipo tupo wilaya ya Mjini, kwa hiyo kwa upande wa wilaya ya Mjini tuna kesi 119. Kwa hiyo ukifanya tathmini utakuta kwamba wilaya ya Mjini ni wilaya inayoongoza kwa kesi za ugonjwa wa malaria.
Kwa siku ya letu ya leo kwenye hii taasisi tumeandaa program maalumu ama mradi maalum wa mradi ambao unahusiana na mambo ya kipindupindu, yani mambo ya afya kwa jumla. Kuna mambo ya kipindupindu, mambo ya kupima, mambo ya ukimwi, mambo ya malaria, mambo ya mifupa, mambo ya damu, sawa. Na tunazo taasisi kibao ambazo zimekuja hapa kwa niaba ya kutoa mafunzo, sawa, kuwaelimisha vijana, kuelimisha kaumu watu katika jamii kwamba namna gani wanaweza kujikinga na malaria, namna gani wanaweza kujikinga na mambo ya ukimwi, namna gani mtu anaweza kujigundua kama yeye ana dalili za malaria ama hana, namna gani kuna umuhimu gani wa kutoa damu na kupunguza, kuna umuhimu gani, yani kuna mambo chungu mzima ambayo vijana wamekuja kuelimika kwa siku ya leo. Na mafunzo haya si leo tu, yanaendelea na kesho, yatafanyika siku mbili, manake Jumamosi na Jumapili, na tunatarajia badala ya mkupuo huu kuchukua mkupuo mwingine unaofuata. Zungumzia matarajio yetu ni kwamba badala ya haya mafunzo, kwamba kila mmoja aliyehudhuria katika mafunzo na ama kasikia kupitia na mafunzo haya, labda kwa mambo ya mitandao vitu vingine, manake abadilishe zile akhlaki, zile tabia. Maana tumeambia mfumo mzima ama sugu unaotusumbua ni tabia, kwamba tumefundisha mfano kuna mtu kuendesha bodaboda, kukaa sana nje usiku kunasababisha mtu kupata malaria. Sasa mfumo huu jamii umezoea, namna gani tutaubadilisha? Ndio lazima wapate elimu. Kwa hiyo tunatarajia kupitia elimu hii watu wengi watabadilika, watu wengi watajikinga na hata haya maradhi ambayo mlipuko mlipuko na mambo mengine basi yatakuwa yamepungua kwa sababu watu wana elimu. Ni mwanzo lakini ni mwendelezo pia, kwa sababu tunatarajia leo ndo tumeanza na kesho pia tupo, na ukija kutoka mkupuo huu unakuja mkupuo mwingine na ukitoka mwingine. Kwa hivyo ni swala ambalo endelevu.
Baada ya mafunzo hayo, diwani wa wadi hii ya Amani alipata nafasi ya kuzungumza machache kuhusiana na mafunzo aliyopewa wanafunzi pamoja na jamii yake.
Leo hii tumepata mafunzo elekezi ambayo yanatufundisha namna gani ya kukinga malaria na namna gani ya mambo ya kipindupindu na mambo mengine mengi yanayowahusu wananchi hususan kwenye jamii. Kiukweli mafunzo haya mimi nimeyapokea vizuri. Baada ya kuyapokea, naahidi kuyafanyia kazi kwa wananchi, kwa sababu ndio walionichagua katika eneo langu. Lakini pia nawaomba na wale wenzangu wale waliopata mafunzo haya washiriki, basi na wao wawe ni mabalozi kwa watu wengine ambao hawapo hapa.
Nao wanafunzi walipata nafasi ya kueleza ya moyoni baada ya kupewa mafunzo haya. Wengi walifarijika na walipata elimu hii na walielezea kwa undani namna atakavyojikinga na swala zima la malaria.
Kweli baada ya kupokea elimu hii nitachukua hatua zile zile ambazo nimeelekezwa ndani ya semina hii ili kujikinga mimi pamoja na familia yangu na jamii ambayo inanizunguka mie na ugonjwa huu hatari wa malaria.
Hapa katika skuli ya Nyerere tumekuja kupata mafunzo ya afya na mazingira, na nilichojifunza kwa siku ya leo, kwa elimu niliyoipata, umuhimu wa kutunza mazingira na umuhimu wa kulalia chandarua, kwa sababu mazingira ndio yanakufanya ukawa na afya njema. Mafunzo haya niliyopata nitaenda kuielimisha jamii, kwa sababu katika jamii yetu wapo watu wengi ambao hawajui jinsi ya kukinga mazingira na umuhimu wa kulalia chandarua. Lakini kwa elimu niliyoipata leo na nimejua umuhimu gani wa kuweka mazingira safi na kulalia chandarua, nitaenda kuelimisha wenzangu na hata watu wangu wa karibu ili kuwa na afya njema.
Ushauri wangu wa jamii kwanza ni kuweza kufuata miongozo yote ambayo wanopewa. Mfano, ukiambiwa utumie chandarua uwe unatumia, pia kiwa kimechanika tuweze kukishona na kukifua, unaweza kufua mara 20 kwa miaka 2.5. Hata hivyo pia kikimaliza si tuende kwa kufungia mfano kama mifugo au nini, hapana.
Hiyo pia inaenda kupelekea maradhi kwa viumbe wengine.
Hapa tumekuja leo katika skuli ya Nyerere Secondary School, tumekuja kujifunza kuhusiana na malaria. Tumegundua kuwa nchi yetu Zanzibar ni nchi ambayo inaongoza sana kwa malaria kutokana na hatufati jinsi gani wataalam jinsi wanavyotuelekeza. Tumegundua chanzo kikubwa ambacho kinasababisha malaria kuongezeka ni kwetu sisi, ambapo sisi tunashauriwa tutumie vyandarua, lakini tunaona vyandarua kwetu sisi havina umuhimu. Watu wengi wanaleta excuse kwamba vyandarua vinasababisha joto, vinasababisha sijui nini, ndio maana tunapelekea malaria kuongezeka kwa kiasi kikubwa Tanzania.
Mafunzo haya ni ya mazingira, afya na Cyclone. Na siku ya leo mafunzo haya yalitolewa kwa upande wa afya, na mafunzo haya yataendelea kwa kesho kwa sehemu nyingine ya mazingira pamoja na Cyclone. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nura Salum, nyuma ya kamera Masud bin Ali. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.